Nasoro, uko vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika muda huu.
Tamasha limetamatika na shughuli kubwa ilikuwa ni mchezo wa kirafiki ambao ndio ulikuwa unatamatisha tamasha hili dhidi ya Young Africans dhidi ya Bandari. Huko mchezo umeutazama vipi?
Kwanza watu tumeanza kuangalia, tumeenjoy mpira. Hata nyinyi wenyewe mpira mmeenjoy.
Ona, ona.
Sawa. Timu yetu ipo vizuri, timu yetu haina shida.
Naishikilia.
Mchezaji mmoja mmoja kila mtu kamuona, mtu kamuona Francis Ekua, mtu kamuona Kouma, sawa, mtu kamuona Balakonte, sawa, ameonekana, sawa, na Dumbia tulikuwa tunamuongelea.
Usingekuwa unashikilia ungeiacha hapo ukaenda kule. Unaweza ukakosa eneo huko kwenye hizo club club.
Nadhani yule Dumbia tulikuwa tunamuongelea leo angalau kidogo watu wameanza kuelewa kitu gani sisi tunachokizungumza. Sio, ushaelewa? Tulikuwa tunamzungumza Ekua. Sawa, mashabiki wa Yanga walikuwa hawajaona. Leo wamemuona Ekua mtu gani? Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga na tunaomba mashabiki wa Yanga, umati ule ujitokeza leo, tunataka ujitokeze tarehe 19, tarehe 16.
Ona. Niache hivyo hivyo.
Kwa sababu tarehe 16 sisi tunaenda kufanya mauaji.
Naomba uchukue simu yangu iweke kwenye begi. Niweke simu, chukulie simu iko kwenye mfuko
Celestine Ecua anaingia kambani, goli la kwanza ndio goli la ushindi katika mchezo huu wa kirafiki, mchezo dhidi ya Bandari ya Kenya.
nani zipo nani zipo nyingi hapo. Nini? Klabu vibaba hivyo, hauwezi kukosa sehemu.
Kwako unamzungumziaje Celestine Ecua na yale ambayo ameyafanya kwa dakika zote alizozipata kwenye mchezo huo?
Unaweka mfuko mkubwa, mfuko mkubwa.
Francis Ekua amekuja kupima umri wa watu. Kama unamwona Ekua amekuja kupima umri wa watu.
Owa.
Kuna watu mabeki wao wazito. Sasa hao mabeki wazito tunawaambia wapima umri, mpima umri ndani ya Yanga Afrika yupo. Na sita, winga anatoka Ekua, winga anatoka Pacome. Baba, wana mabeki hao wazuiaji wapo.
Tarehe 16 wapo wakina Rushine.
Kama wameona mwalimu wa Yanga alichokifanya, kumgundua ni kazi kubwa sana. Yaani watu kawachanganyia mafaili. Alafu pale Pacome hajavaa na wala Mzize hajavaa. Au umeona amevaa?
Hawajavaa.
Wewe unajua kwa nini hawajavaa?
Mimi sijui.
Sasa tukutane tarehe 16. Pacome hajavaa na Mzize hajavaa. Wana shughuli maalum na kwenda kuifanya.
Hicho kikosi kipana kimeonekana leo kukosekana kwa Pacome pamoja na Mzize. Huo upande wa kikosi cha Young Africans umeonekana kwa Bandari ya Kenya.
Babu, sisi tulikuwa tuna play mechi, kama unaona mechi watu wakawa watoke jasho. Sisi tulikuwa tuna play mechi, sisi tulikuwa tunafanya laza. Yaani watu leo wamepewa laza mpira. Shehe wangu, usifikiri mpira huu ndio utakuja kuchezwa siku ya tarehe 16. Watu kuna vitu mwalimu kavificha. Wewe angalia kipindi cha kwanza watu walifunguka mara moja, wamepata goli, watu wakatulia. Kama unaona kikosi cha kawaida, waambie tarehe 16 waje.
Lakini hawakutarajia hata mashabiki wa Young Africans kwamba mtaondoka na ushindi wa goli moja na kile ambacho kimeonekana.
Hakuna shabiki hajanani na hakuna hata shabiki mmoja ulomsikia katoka ndani ya uwanja Benjamin William Mkapa kanuna.
Walikuwa wanatamani yawe magoli mengi zaidi.
Hakuna shabiki wa Yanga aliyotoka uwanja wa Benjamin kanuna. Kama unaona wewe pita, sikiliza watu wanamtaja Ekua, wanamtaja Kouma. Sawa? Wanamtaja Dumbia. Kwa nini wenzetu baada ya tamasha lao kuisha hamna mtu alomtaja?
Alimtaja Nabi Kamara.
Subutu.
Tajwa.
Wewe umeona kuna kiongozi wa Yanga yoyote kakae leo mpaka kesho, kama utasikia mtu atakwambia kikosi cha Yanga bado. Wao walimaliza tamasha, wa viongozi wao walisema timu bado. Sisi timu yetu tayari. Sisi timu yetu tunamtaka yoyote. Si ushaelewa? Na timu yetu inapangika kama umeona ilivyocheza. Yaani mwalimu kama anakuja na first 11 yake, kuna mtu anaenda kupigwa goli 7.
Bado mnatamba na goli nyingi.
Nakwambia tena, sisi nia tunayo, tajiri tunaye, sawa, na wachezaji tunao. Na pili, usiogope kuongea. Wale walisema viongozi wa Yanga wanatudanganya. Leo umeona watu wamekabidhiwa hati ya ardhi.
Hati ya ardhi imekabidhiwa pale Jangwani kwa ajili ya kujenga kiwanja cha Young Africans.
Na tajiri kasema anajenga.
Watu bado wanahisi ni siasa.
Siasa vipi? Hati imetolewa, haujaona hati imetolewa? Bado mnasema siasa?
Kuna watu walipewa mpaka kiwanja.
Kapewa nani? Babu, hati imetolewa, unasema bado siasa? Nyinyi jamani, watu gani wa Tanzania? Hati kila mwana Yanga kaona. GSM tajiri hana maneno mengi, Engineer kashatuambia yeye ndio mjenga uwanja. Anaulizwa mwenyewe anakuambia Yanga bingwa. Yule ndio tajiri, hana maneno, anafanya kazi shehe wangu.
Labda walikuwa na kiu cha kumsikia zaidi tajiri akizungumza zaidi.
Tajiri, hakuna tajiri duniani anaongea ovyo. Hakuna tajiri duniani anapost Instagram kila siku. Nakuambieni matajiri wanafanya vitendo. Hili tamasha umeliona inafanana na lao.
Tofauti.
Wakasome. Na mwakani tunakuja tofauti na hivi. Nilikwambia kuna vitu vitakuja surprise. Umemwona Zuchu?
Mimi Zuchu nimemuona.
Umeona alivyofanya, alivyoimba?
Na wenyewe watasema ulimuona Mbosso Alivyoimba.
Kafanya nini? Kafanya nini? Watu wamecheza misukule mwanzo mwisho. Pale kama mtu alikuwa anachukua video, basi rafiki yangu kachukua albamu. Vile vitu amefanya Zuchu, kama alikuwa anachukua nani video, basi amefanya albamu, ile hela imetumika she wangu. Wewe uone kila mtu anabadili tu. Mtu alikuwa kama jini mwanzo mwisho. Au hujaona? Yaani yule pale juzi mimi sijaona kama Mbosso alikuja kuimba. Mimi niliona alienda kuangalia picha
Nasoro.
Sasa wewe mwanamuziki gani kaimba nyimbo 20 nguo hiyo hiyo? Hamna hela. Babu Zuchu akiimba hii imebadilishwa, ikimbo imebadilishwa, ikimbo hela hiyo.
Ana Soro unaniambia shida ilikuwa kwenye pesa.
Kama nakwambia tena, kila siku nakwambia na kama msikii, kama hauna hela, mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Tumeshtuka.
Na pili niliwaambia timu zote duniani ukiondoa Simba na India, ukiondoa Simba na India, hakuna sehemu yoyote watu wanaenda kumwamini Muhindi kumpa timu zidi ya Simba na India.
Bado dakika. Bado dakika 5, bado dakika 4.
Timu yake Mwarabu, ndio maana GSM unamwona Mwarabu. Hapa Simba Muhindi wanamshangilia tajiri, Waarabu wenzetu wanasema Muhindi mfanyakazi wa ndani, mwosha vyombo.
Lakini Nasoro, tukiacha dakika 90 kiwanjani, tamasha zima umelitazama kwa namna gani hasa huku ndani ya uwanja Benjamin Mkapa, yale yaliyofanyika, wasanii, burudani mbalimbali, mpaka wachekeshaji, kwako umeona nini?
Kwanza mimi nilichoona kujipongeza sisi wenyewe influencer wa Yanga Afrika. Sichelewa. Kujipongeza sisi wenyewe influencer wa Yanga Afrika. Kwa sababu timu yetu, viongozi wetu walikuwa wanatumia gharama nyingi sana kutafuta watu kwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sio? Sisi influencer kama influencer tulimwambia rais wa Yanga, hili swala tuachie sisi wanachama wa Yanga Afrika. Uwanja umejaa hujajaa?
Uwanja umejaa.
Tumetumia gharama sisi. Wewe uliona sisi tumetoka kutembea sijui na vigoma mtaani, sijui vispika, sijui kwenye maredio, uliona? Mashabiki wa Yanga wametusikiliza wenzao, mashabiki wenzao wamekuja uwanjani. Hiyo ndo Yanga. Ally Kamwe role model wao. Ally Kamwe role model wao. Ally Kamwe kaja na vitu inabidi waige. Kaja na mwamvuli. Kwa maana kila sehemu ameweka mwamvuli, shabiki wa Yanga akiona mwamvuli anajua kuna tiketi ya Yanga Afrika.
Lakini hata wao walijaa.
Wamejaa bwana, wamejaa na vipolo. Yaani ubwabwa uliolala. Au unasema watu wamejaza?
Una maana gani?
Yaani tiketi za Simba na Berkane ndio watu wamekuja kuangalia Simba Day. Uone ndio wamejaza. Wewe Yanga umesikia kuna kipolo ya mechi? Mashabiki wa Yanga wamekuja baada ya kutangaziwa siku 4 tu. Tena siku 4 tu mashabiki wamefloat. Wametangaza mwezi mzima na wameingia na vipolo na wengine wameingia bure.
Soro unanipa za ndani hizo.
Na wengine wameingia bure. Sisi tunajua. Klipu zipo na bado ametoka baba yake mdogo tajiri. Kama ulimsikiza anasema timu bado, kama timu bado naenda kukutana na Yanga hii. Wakizuia dakika 45. Sawa, Yanga hajapata goli. Njoo chukue 20,000.
Mimi Nasoro sitokuacha.
Nakwambia njoo choche timu hii. Ile si ile ya juzi kama wanaenda kuzuia dakika 45 Yanga hajapata goli njoo chukue 20,000.
Lakini wao wakiangalia kwa timu yao ya Gor Mahia imeshika nafasi ya pili pale Kenya na nyie mliocheza nayo.
Sisi hatuangalii nafasi ya pili, sisi tunaangalia mabeki wao wamefunga mawe miguuni. Wewe unaona watu wanapoteleza wale shehe wangu.
Yupo Rushine na amesifiwa kweli kweli. Rushine.
Nani?
Amesifiwa kweli kweli Rushine.
Nani Rushaina? Rushaina si mtalaka Haji Manara.
Nasoro.
Rushaina mimi najua mtalaka yake Haji Manara. Kwa hiyo Simba.
Beki kutoka South Africa.
Yule Rushaina yule mpira aliocheza juzi atarudi kwa Haji Manara.
Kuna Anthony Mligo.
Nani?
Wanasema hakuna pengo la Zimbwe kama hayupo.
Goli 4 Mligo yupo na Namungo. Si ushaelewa? Kwa hiyo Mligo anaenda kumkaba Pacome. Njoo chukue 20,000.
Nije nichukue 20,000 Nasoro.
Pande ule wa Mligo anakuja Shabalala na Pacome.
Wanasema wameshadhibiti.
Mligo. Zangu utashinda nenda uchi Mbagala.
Wewe nikushikie mimi.
Nenda uchi Mbagala. Kama Mligo yule Mligo anaenda kumzuia Pacome Zouzoua. Fundi wa mpira. Shehe wangu acha masiara wewe.
Bado hawakutishi Nasoro.
Mimi siwezi nikatishwa. Sijawahi kuona timu duniani ndani ya msimu mmoja inaenda kuchukua wachezaji kwa mkopo wa 4.
Kwa wasiwasi.
Babu, mchezaji unaenda kumchukua kwa mkopo, maana yake kule anakocheza akashindwa. Si ushaelewa? Simba hapo wachezaji kwa mkopo wanne. Hapo aje kumfunga Yanga. Uone tamasiala.
Bado uamini Nasoro.
Ulimsikia Engineer Hersi alichokiongea? Hii kama ulimsikiliza juzi, hii tunataka kucheza mpira mwepesi. Tuna shughuli ya watu wakwenda kushughulikia. Na kile kitu kikiongea kinaongea ujue. Yaani engineer mmoja hadi Mangungu wapange 1000.
Sema wewe Nasoro.
Na kurudia tena, engineer mmoja hadi kina Mangungu wawe 1000.
Mungu akipita na kauli yake.
Sasa wewe ndio kuna tofauti ujue. Kiongozi wetu sisi kila siku alituambia uwanja. Leo amekuja ameona aibu. Susha leo amekuja wameona aibu. Na akasema ile ahadi anaenda kufanyaje? Kuitimiza. Mangungu anagombea urais, ulani uwenyekiti Simba. Aliwaambia Simba ataenda kuwasumbua Yanga, kuwafunga kila mara. Akawafunga.
Hajawafunga.
Juzi hapa akabadilisha kauli. Hajasema hivyo kwa sababu mweusi. Hapo ndio kuna utofauti kati ya uongozi wa Yanga na uongozi wa Simba. Yanga wanataka kufanya jambo wanakaa tu hawa watano.
Watano.
Simba wao wakitaka kukaa wanakaa watu 50 au 60 kama kuna kikao cha bunge au msiba.
Nasoro. Hayo kweli.
Nakwambia sasa katika watu 50 yao wanafikiri Yanga atakosa kujua siri.
Na watu wenu ndani ya Simba.
Sisi tuna password. Na ndio maana nakwambia sisi tuna password. Yule Barakonte ulomuona ndio ametuingiza mkenge. Mtu anaingia mpaka uvunguni kuchukua mpira. Kuna mwingine yupo kwao ana gari yetu.
Kuna mwingine ameenda kumchomoa tena.
Hii TV ya kwanza nilianza kuongea kuhusu Shabalala. Ila nilificha password. Nilisema kuna mtu ligi inachezwa, kwa unakumbuka.
Nakumbuka vizuri.
Nilikwambia kuna mtu anacheza kwao ana gari yetu. Mwishoni ukamwona Shabalala kaja. Leo hii wamemaliza Simba Day. Nakuambia tena kuna mtu ana gari yetu.
Tupe kodi hiyo nani?
Ikifika katikati ya msimu au mwisho wa msimu, kama hakuna mchezaji wa Simba kaja Yanga, nguo zangu utashika wewe, natoka station mpaka Mbagala uchi.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.